Sababu tumeondokewa na kiongozi mpenzi wa watu.
Huzuni, vilio na simanzi vimetawala visiwani Zanzibar baada ya taarifa za kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad aliyefariki dunia hii leo. Taarifa hizo zilithibitishwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akizungumza na waandishi wa habari visiwani humo. Maalim amefariki dunia jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. DW imezungumza na baadhi ya viongozi wa chama cha ACT Wazalendo visiwani Zanzibar.
Ni pigo kubwa kwa Zanzibar na kwa Wazanzibari na kwa sisi ambao tulikuwa karibu naye sana kwa zaidi ya miaka 30. Huyu ni zaidi ya mzee, ni zaidi ya mlezi kwetu.
Kama Wazanzibari wengine, na mimi kwa upande wangu nimepokea taarifa hizi kwa huzuni na masikitiko makubwa. Ni pigo kubwa sana kwetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika ndiyo safari ya kila mmoja wetu.
Kwa muda mrefu mahali wamekuwa wakipigania suala la Zanzibar, na wengi tumekuwa tukiamini kwamba nafasi ambayo alikuwa ameipata hivi sasa kusogea tena kwa Wazanzibari kuwa karibu, kwa maana ya kwamba kuwa na maridhiano, kusogea kwamba sasa hivi Zanzibar angalau inaweza kuwa na serikali ya pamoja, tulikuwa na matarajio makubwa sana, na hichi ndio ambacho wengi ile kitatuuma, kwa sababu tulikuwa tunaamini ndani ya miaka 5 hii ya kwanza, of course asingeishi milele, lakini ndani ya miaka hii 5 ya kwanza angeweza kutandika vitu vingi sana.
Watu mbalimbali wameendelea kumiminika katika ofisi za ACT Wazalendo zilizoko Vuga, Zanzibar mji mkongwe, na kutoa salamu za pole, lakini pia wakizungumzia namna kiongozi huyo atakavyokumbukwa.
Kiukweli pengo lake halizibiki, na tunaamini sana kwamba ni Maalim Seif bado Wazanzibari tulikuwa bahari ambayo tulikuwa tunaihitaji, bado tulikuwa hatujafika, ndio kwanza tulikuwa tunapiga hatua. Kwa hiyo tutamisi sana uwepo wake, na naamini kwamba hili litakuwa pengo lisilokuwa na mfano kwa Zanzibari.
Tumeondokewa na kiongozi mpenzi wa watu, kiongozi mpenzi wa wananchi, kiongozi mtetezi wa Wazanzibari na wanyonge. Kiukweli tunaumia sana.
DW inamwombea mapumziko mema kiongozi huyo na tunawaombea wafiwa wote faraja na subra kwenye kipindi hiki kigumu.